Bado wana describe mambo yake. So but pia tutaangalia just some of the titles according now to some of the that is the articles.
Mhm.
A man for all season, bearing new name in every cycle of political life.
Mhm.
Kuna majina ambayo amekuwa pale, Tinga, Agwambo, then kuna jina ambayo sasa iliweza kustick ambayo amekuwa akiitwa, that is Baba.
Mhm. Mhm.
And his name, unajua sasa nikiangalia kwa gazeti la Standard, Raila Amolo Odinga, hiyo ndiyo jina yake ambayo alikuwa pale.
Mhm.
And na nikiangalia hapa nini, that is inasema ya kwamba alipitia all the Christian and baptism, na hiyo mambo yote yalifanyika under the Anglican, that is a communion. So nikiangalia pia hapa ninaona sasa wanajaribu nao kudescribe, but Raila will gain many that is monikers along the way. Beside his given name, he was a Tinga when he took the helm of the National, that is Democratic Party, that is NDP, whose symbol was a tractor. And actually hii tractor iliweza kutisha sana the regime of that time ambayo ilikuwa ni KANU.
Mhm. Yeah.
Then one time nini, hata nikiangalia hapa naona picha yake, that is wakiwa na the former president, that is Daniel Toroitich arap Moi. And I remember that time people used to make fun, watu walikuwa wanasema jogoo imemeza, that is imemeza tinga. And actually now hiyo significant yenyewe ilikuwa inatisha sana politically. And will become Agwambo, the mystery who's a surprise friends and foes like with the many unexpected political moves. Pia kuna Jakom ambayo pia tuliona bado akiitwa, signifies his growth status and as a community leader.
Mhm.
Then pia nao sasa kuna hii jina ambayo sasa imekuwa ikistick, ambayo ni Baba, meaning father, making the that is adulation and a widespread reference he had come to enjoy as a that is a father figure in the national life. Actually most of the leaders ambao tunaona saa hizi, because nikiangalia hapa there is a picture with him na pia na wakiwa na Prime Cabinet Secretary, that is Musalia Mudavadi, wakiwa na Moses Wetangula. Most of these leaders, wengi wao, that is wamekuwa mentored, wengi wao wameinteract na that is the former prime minister. Wengine wao ukiwaangalia hapo, in fact that is why pia hii pia iliweza kuwa struck, ni kwa sababu yeye ame impact maisha yao yote, especially kama kuna some of the MPs and senators actually that is Raila Amolo Odinga aliwachukua wakiwa vijana wakati walikuwa in University of Nairobi, akawamentor, akawasaidia wengi wao.
Mhm.
In fact even the president himself, hata yeye one time walikuwa that is wamefanya kazi pamoja, because wakati now the you know, you know, you know the Raila alikuwa prime minister, now our current president at that time alikuwa pia deputy prime minister. So na pia kuna some of the ministry departments alikuwa na hold pale. So ukiangalia ni mtu ambaye politically amekuwa na impact na watu wengi sana, na that's why ukiangalia sasa hapa wanajaribu now kusignify now his life, and actually he has always fit in each and every government in his own style.
Mhm. Mhm. Yeah.
So ukiangalia that's unaona kuna majina ambayo amekuwa hapa. So his power came with a lot of a responsibility, which is why even without controlling, that is the military or the police, Kenya that is awaited for his direction in times of crisis, and they have been, and they have been many. Oftentimes Kenya's youth also by his name seeking his guidance and direction. Ukiangalia hata wakati wa hizi rallies alikuwa anaita watu na watu wanaweza kukuja. Watu wengi walikuwa wanasema tunangojea tusikie vile baba ambavyo atakuwa akisema. Even sometimes even some of the politicians walikuwa na their own comments, walikuwa wanasema baba akisema turuke tunaruka, akisema tukae chini tunakaa chini. So hizo ilikuwa just the political statement, but pia zilikuwa zina signify ya kwamba kuna ile mtazamo fulani ambao walikuwa wanangojea. Na actually wakati alikuwa anasema kitu fulani, people now used to see as a political direction and also as a political solution. In the last year of his life, his expectation underwent considerable strain as he appeared.